Hali ya miundombinu katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam yameendelea kuwa korofi baada ya mvua kubwa kunyesha takribani siku 2 mfululizo na kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali ikiwemo pia vifo vya watu 12 kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa. Katika mitaa ya Jangwani hali imekuwa mbaya kiasi cha kusababisha kukatika kwa mawasiliano kati ya Magomeni na Kariakoo. Hata hivyo, jitihada za kurejesha mawasiliano hayo zinaendelea ikiwemo kuzoa takataka na tope zilizorundikana barabarani. Wakati juhudi zikiendelea za kurudisha mawasiliano katika eneo la Jangwani, baadhi ya wakazi wa jiji hilo wanaotumia miundombinu hiyo ya barabara ya Moroko kupitia Jangwani wameonekana wakipita kwa taabu sana kutokana na tope lililojaa, ambapo pia wengine wameonekana kupita kwa miguu. Eneo la Jangwani linaonekana kuwa korofi kutokana na miundombinu ya daraja eneo hilo kuonekana mkondo wa mto huo kupanuka na kusababisha maji kupita juu, lakini tayari serikali imeshatoa tamko juu ya miaka ijayo kuikarabati miundombinu ya eneo hilo la daraja la Jangwani. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers, na kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.